Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Instagram, kwenye Insta story kule ameweza kuposti ujumbe ambao unahusiana na mambo ya mahusiano, na anawaombea watu waweze hasasa madada waweze kupata au kudate au kupata mwanaume atakaye kuoa mwenye sifa ambazo ukaweza kuzitaja hapo mwanadada Hamisa Mobetto. Yani wale wanaume ambao hawataki kuombwa, yani sio kila kitu lazima kuombe. Mwanaume ambaye anakuwa na kusurprise kwa vitu tofauti tofauti, mwanaume ambaye anakuwa ana malengo na wewe, mwanaume pia ambaye ana moyo kwa kupenda, yani anakupenda kwa moyo wake wote. Unaona vile yeye ndo kaandika hivyo mwanadada Hamisa Mobetto. Yeye amesema kwamba I pray for you to date or marry someone who goes all out for you, kwamba nakuombea uweze kudate, kuwa na mahusiano au kuolewa na mtu au mwanaume ambaye anaweza kafanya kila kitu kwa ajili yako, supports you in every way. Anasema kwamba ambaye mtu anaweza kusupport kwa kila njia ambayo awezayo yeye, umeona, ambaye huwezi hata siku moja ukaja kumuomba kitu ila tu huwa anakuletea. Yani unajua vile wale wanaume ambao hadi unajua kuna wanaume wengi sisi tupo tunasubiri kwanza tuambie na shida fulani, nimeisha kitu fulani, ndio tunafanya kutafuta au tunaleta. Lakini Hamisa anakuambia kwamba hivi anakuombea udate na mwanaume au uolewe na mwanaume ambaye au mtu ambaye yani atakuwa hapo kwa ajili yako, umeona, atakusupport kwa kila njia anayoiweza. Unaona wale wanaume wa hivyo ndo anaowataka Hamisa Mobetto, kwamba udate na mwanaume ambaye utakuwa naye kwa kila engo, atajitahidi kukusaidia, atakushauri vitu tofauti tofauti. Akasema udate na mwanaume ambaye au uolewe na mwanaume ambaye yeye atakuwepo pale kwako na hutokuja kumuomba kitu chochote, ila atakuwa anajiongeza yeye mwenyewe, anakuletea kabla hujamuomba. Anasema uwe na mwanaume huyo awe na mtu mwenye malengo, huyo kusema mwanaume asiyekuwa mbinafsi, alafu mkarimu, alafu anakuambia mwanaume huyo pia awe ni mwenye upendo na akupende kwa moyo wake wote. Ndio anakuambia. Hayo ni maombi ya Hamisa Mobetto, anaambia madada jamani, udate na mtu ambaye atakupenda kwa moyo wake wote, ambaye sio mbinafsi, mkarimu, mwenye upendo na asiyeombwa chochote. Yaani inabidi yeye mwenyewe ajiongeze, mwanaume anakuletea zawadi, anakununulia kitu fulani, sio hadi umwambie nimeishiwa kitu fulani. Hamisa alikuwa anaandika. Sasa baada ya kusema hivyo, Team Zari amechukua ujumbe, anakuja kusema kwamba jamani nyie, anatuombea jamani, hii ni sala yetu, tuseme amina. Umeona? Sasa baada unajua Team Zari ni watu ambao wenyewe watu wanamfuatia sana Hamisa na huwa wana kama vile kumcheka fulani hivi. Wanasema kwamba leo ni leo, amen. Wanasema kwamba amen but may she pray for her. Kwamba kwanza inabidi ajiombee kwanza yeye kabla hatujaombewa sisi. Huyo akaja akaweka emoji fulani za kucheka. Zai Nation akamjibu kwamba I missed you girl. Wanasema kwamba hallelujah. Chai, Slay Queen wameokoka, kama hujakufa haujaona mengi. Kwa hiyo Slay Queen sasa hivi wameokoka. Kwa hiyo kama hujafa hujaona mengi. Wanasema kwamba she prayed for Rick Ross with manyonyo. Jamani. Watu wana mambo sana. Eti anamwambia Rick Ross, anaomba kwa ajili ya Rick Ross mwenye manyonyo yake. Haya, wanasema kwamba amen. Wanasema kwamba au wapi? Wanasema ajiombee mwenyewe kwanza ndo aje atuombee na sisi. Huyu anasema kwamba amen with her character I'm blind. Wanasema kwamba in short someone need a rich man who will spoil her with the cash without requesting anyway. Anasema kwamba huyu hapa mwanamke anataka apate mwanaume ambaye ni tajiri ambaye atakuwa anampatia pesa bila kumuomba. Kwa hiyo ndo anachokitaka Hamisa Mobetto. Anasema anyway, Mungu atamsaidia atampata. Anasema kwamba Hamisa with her evil heart. Anasemaje huyo? Kwamba Hamisa ongela, utampata tu huyo unayemuomba hakika. Lakini yeye Hamisa akawaombea, kawaombea kwamba anakuombea uweze kudate na mwanaume ambaye au kuolewa na mwanaume ambaye au mtu ambaye atakuwa na atakupenda kwa moyo wake wote, Atakujali, mwenye malengo, mkarimu, umeona, atakuwa ni mtu ambaye yeye humuombi kitu ila anakuletea yeye moja kwa moja, anayekusupport kwa kila njia kadiri awezavyo yeye. Kwa hiyo ilikuwa ni maombi yake Hamisa kwenda kwa watu wote ambao aidha mashabiki zake kwenye page yake, vitu kama hivyo. Lakini watu wamekuja wakatafasiri kwamba Hamisa anataka apate mwanaume ambaye ana pesa nyingi, ambaye atakayemjali, atakayefanya nini, vitu kama hivyo, umeona. Ukiachilia ujumbe huo wa Hamisa, wa huyo huo ujumbe huo moja, kuna ujumbe tena mwingine pia hapa akaja, kuna shabiki mmoja hapa kwa Hamisa Mobetto. Huyu ni mwanaume lakini amekuja kusema kwamba anatamani sana, ya, anasema kwamba hello Hamisa, natamani sana mpenzi wangu kidogo afate nyayo zako, huenda akawa superwoman like you. Akasema kwamba azifate tu, hata akizidiwa akafa basi, lakini naomba tu azifate hizo njia zako za mafanikio. Unaona, Hamisa akaja akaweka hapa emoji fulani ya kucheka sana na akasema kwamba umenichekesha sana kiukweli. Unaona, kwa hiyo kuna watu ambao wanamkubali Hamisa Mobetto kama wanatamani one day na wao pia wawe kama Hamisa Mobetto. Unaona, huyu hapa ni mwanaume kabisa, anasema kwamba natamani mke wangu, mpenzi wangu na mimi awe kama wewe, ili one day aje kuwa superwoman, kwa sababu wewe ni mpambanaji sana, azifuate njia zako unazozipitia wewe, naye pia aje kuwa kama wewe. Umeona, kwa hiyo ni watu ambao wanamkubali. Kwa hiyo bana, mimi nasema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto kuna watu ambao wana inspire na kuna watu wengine wanamkosoa sana na kumuona hajui kitu chochote na hawezi akamsikiliza, hasasa Team Zari ni watu ambao haonagi zuri lolote kwa mwanadada Hamisa Mobetto, lakini ndio hivyo, ndio sometimes tunamu appreciate hata kama mkubali mtu. Unajua wanasema kwamba kumchukia mtu ambaye amekuzidi kila kitu inakuwa sio vizuri, kwa sababu wewe unaonekana una mapungufu fulani hivi, kwa sababu anakuzidi pesa, anakuzidi ustaa, anakuzidi kila kitu. Umeona, afu unakuwa unamchukia, hafu hakufahamu, hakujui, hajawahi kukutana na wewe. Lakini ndio hivyo, tunaamua kuweka chuki kwa sababu humpendi, inakuwa sio ushikaji, sio vizuri. Kwa hiyo weka comment yako hapo, na sisi tutapita nayo, na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.